Naitwa Amina Dafi, ni mkazi wa kijiji cha Mtinko, kitongoji cha Msisi, wilaya ya Singida au halmashauri ya wilaya ya Singida. Tunatengeneza mkaa kwa sasa, sijaja nao, lakini tunatengeneza mkaa wa majani ya miti. Tunatengeneza mkaa kutumia mabua ya alizeti, maana sisi ni wakulima wa alizeti. Unayachoma vizuri, unawekea gundi, unapata mkaa wa kupikia. Hatukuishia kwenye mkaa, tuna bidhaa zingine hapa. Haya ni mafuta ya kujipaka ambayo yametokana na mafuta ya alizeti. Naweza mkayaona kwamba yanatokana na mafuta ya alizeti. Ni kwamba mafuta haya tunachanganya na kutokana na mafunzo tuliyoyapata kwamba kwenye mabadiliko ya tabia nchi hakuna kinachotupwa, ni lazima tuwe wajasiriamali ili lengo ni kuondoa umaskini. Kwa hiyo huu ni ujasiriamali wa mafuta ya kujipaka tunayotengeneza kutokana na zao la alizeti. Kwa hiyo na sasa hivi tunaenda kwenye msimu wa kilimo. Ni kilimo chenyewe tunacholima ni kilimo kinachoendana na mabadiliko ya tabia nchi, ni kwamba tunalima kilimo mseto, kilimo cha kuchanganya mazao. Kwa maana hiyo FORUMCC wamefanya kazi kubwa na ambayo ni shughuli endelevu ambazo tunaendelea kuzifanya, hatujaishia pale. Kwa maana hiyo pia tunaendelea kutunza mazingira kama tulivyoendelea kusema tangu mwanzo. Kwa hiyo shughuli ni nyingi ambazo tunazifanya za uzalishaji mali, za ujasiriamali, lengo ni kuondoa umaskini. Mimi wito wangu kwa wanawake wa Tanzania ni kwamba kuchukua hatua, ni kuthubutu. Hakuna aliyezaliwa anaweza. Ni pale unapochukua hatua na ukathubutu, ukashirikiana na shughuli yoyote, kufanya shughuli yoyote ile ya kukuzalisha. Kikubwa uwe na mpango kazi, uwe na bajeti yako. Mpango kazi unakuongoza kwamba kama unaenda mahali ukafeli, unarudia sasa, unarudi nyuma, wapi nimekwama. Lakini nadhani shughuli tunazozifanya hizi tulianza, nimesema kwamba mimi ni mshauri wa kikundi cha vijana na ni mwanachama wa kikundi cha kuweka na kukopa. Pia ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wilaya ya Singida. Tulianza na vikundi 33 vya wanawake, sasa hivi tuna vikundi 107. Kwa maana hiyo wanawake wengi wameamka, wamethubutu, wameona faida ya kuwa kwenye vikundi. Ukiwa peke yako hauwezi ukapata kitu, vikundi ni fursa. Kwa hiyo wanawake wajitokeze sana kwenye vikundi, vikundi ni fursa. Mkaa tunaotengeneza bado hatuna uzalishaji ule mkubwa kutokana na teknolojia tunazotumia, tuna vitendea kazi bado tunatengeneza kwa yale mafunzo tuliyoyapata kwamba tunajaribu kufanya, na sisi Watanzania tunapenda sana kuona haraka kwa vitendo. Kwa hiyo hatua moja huanzisha hatua nyingine. Kwa hiyo bado tuko kwenye uzalishaji mdogo wa kuendelea kuwaonyesha wanawake wengine au vikundi vingine vione kwamba hichi tunachokifanya kwamba kina faida kwenye utunzaji wa mazingira au mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kuingia sana kwenye uzalishaji, tuseme labda tunafanya tani 2 au tani 1 kwa wiki au kwa siku, bado hatuja.